Hujambo mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha mazungumzo ya asubuhi. Leo hii hapa katika kipindi chetu cha mazungumzo ya asubuhi tutazungumzia masuala mazima ya wakala wa serikali wa huduma za matrekta na zana za kilimo, na hapa ninaye kaimu mkurugenzi wa ufundi na huduma mashambani ndugu Saidi Jafar ambaye atatuelezea mengi kuhusiana na kazi za wakala na namna gani wanaweza kuendesha shughuli za matrekta na zana za kilimo. Kwanza na kipindi chetu, kwanza Sheikh Saidi, karibu.
Asante ndugu mtangazaji.
Ndugu Saidi, watazamaji na watu wote kwa ujumla wangependa kujua ni nini hasa lengo la kuanzishwa wakala wa matrekta.
Naam. Ndugu mtazamaji, wakala wa serikali wa huduma za matrekta ulianzishwa katika mwaka 2017 kwa legal notice. Kipindi kile alikuwepo yuko Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, na baadaye ukafuatiwa na sheria iliyokuwa rasmi ya 2019 ukiwa na lengo kubwa la kusogeza na kurahisisha huduma zote za utoaji wa huduma shambani za kilimo kwa wakulima tulionao Zanzibar, kwa Unguja na Pemba. Tukiangalia wakala kama wakala ulianza kufanya kazi yake hiyo, na ulianza kufanya matayarisho na kuwa na zana mbalimbali na vile vile na kukusanya wataalamu waliokuwa mbalimbali kama vile mainjinia pamoja na mafundi wengine wengine wadogo wadogo kwa Unguja na Pemba. Kwa sasa wakala kama wakala ina matrekta zaidi na zana nyingine ndogo ndogo ambazo tukizungumza kuna zana zile za kuchimbia, kuna zana zile za kuburugia, kuna zana zile za kuchavanga tunaziita kama ni paddling au rotary. Na wakala pia tuna mashine zile za kuvunia. Alimradi kwamba wakala kama wakala ina zana zote zile ambazo zinatumika mashambani kwa sasa ambazo nyinginezo ni chakavu, lakini nyinginezo tunategemea kama kuziongeza hapo mbeleni. Tukiangalia katika lengo kuu hasa au tukidhana hii ya kuanzishwa kwa wakala, moja kwanza ilianzishwa kwa ajili kwanza kupokea kama kutokuwa kuna teknolojia iliyokuwa ni mpya, au pengine vile tunasema kwamba ni kuboresha teknolojia iliyokuwa ipo, na vile vile kuendeleza na kusogeza teknolojia nzima ya zile ambayo inahusiana na masuala ya kilimo kwa ujumla, tunaita kama ni agro mechanization. Lakini pia wakala kama wakala umeanzishwa kwa lengo kubwa la kupunguza gharama kwa ajili ya wakulima. Tunajua kwamba hapo awali ilikuwa wakulima wanapata usumbufu mkubwa, mashine za kulimiwa zilikuwa ni ndogo, wazee wetu huko nyuma walikuwa wanalima kwa kupitia mikono, au tunazungumza kwa lugha sasa nasema ni majembe, utaita kijembe kile, ambao tukiangalia kwa sasa hivi uzima huo pia nao haupo.
Kijembe.
Sasa serikali iliona kuna ipo haja ya kuanzishwa kitengo maalum au taasisi maalum ambayo itawezesha wakulima kupata hizi huduma za kilimo kupitia zana za kilimo zilizokuwa bora na za kisasa, ikiwemo ni matrekta na mengineyo. Lakini pia tukiendelea nini hizo tunasema kukuza uzalishaji. Tunafahamu kwamba visiwa vyetu sisi ni vidogo, lakini pia tunahitaji wananchi tunataka kula na kuna lazima tuzalishe chakula. Sasa tukisema tuzalishe chakula kwa kupitia zile zana zetu za zamani za kimila au kijembe, tunaona kwamba hatufikii lengo. Lakini kupitia hizi mashine za kilimo, matrekta na mashine nyinginezo, zimeletwa kwa mnasaba zaidi wa kukuza kile kilimo chetu, kwamba mtu atalima kwa wakati, atalima kwa kutumia nguvu ndogo na kwa gharama ndogo, lakini atazalisha kwa kipato na mazao yaliyokuwa ni mengi zaidi. Na pia vile vile wakala kama wakala kwa vile tunapokea teknolojia mbalimbali zinazohusiana na masuala mazima ya teknolojia za agro mechanization, pia tunatoa taaluma kwa wakulima, tunatoa taaluma kwa watumiaji wengine wadogo wadogo wa hizi zana za kilimo, ambapo ni sehemu mojawapo ya kusogeza ile teknolojia ya kilimo. Na vile vile kupitia hivyo basi pia mbeleni kutakuwa kuna ni sehemu ya fursa kwa ajira kwa vijana na wanawake, kwamba wao kupitia hizi zana wakishapewa hii teknolojia ikishakuwa imebobea kwao, basi watakuwa na uwezo wa kuzitumia hizi mashine vizuri, kwa wao itakuwa ni fursa ya ya ajira. Wapo watakaoweza kununua mashine mbalimbali ikiwemo hizi ndogo ndogo na hizi kubwa kubwa, wakatoa huduma kwa wakulima wenzao. Sasa wakala kama wakala, sisi tukabaki kusimamia zile ubora na huduma, ubora wa zile huduma zinazotolewa na wale wakulima. Wanake wakulima walimiwe vizuri, shamba ilimike vizuri, shamba kama ni kupaliliwa ipalilike vizuri, na vile vile shamba kama inavunwa basi tujitahidi, yani lazima ile mavuno yasipotee kwa kiwango kikubwa. Ndako nakuta kwamba hiyo ndo nini nzima ya kuanzishwa kwa wakala. Serikali ililenga hayo na nia yake ilikuwa ni thabiti, na tunatekeleza wakala kama wakala kwa moyo mmoja na kwa jitihada za hali ya juu. Tukija katika masala mazima ya wakala kama wakala, tunakuja kuona kwamba majukumu yake sasa yaliyopangiwa kwa mujibu wa sheria yake namba ya 2019 na ilifanywa marekebisho mwaka 2023 hapo juzi. Tukaona kwamba kwanza ni kusimamia upatikanaji wa huduma za kilimo zote, zile huduma zote za kilimo zinazotakiwa na wakulima, basi wakala kama wakala tuna majukumu ya kuzisimamia. Kwanza zipatikane, lakini pia zipatikane kwa njia iliyokuwa bora na vile vile ziwe ni huduma endelevu. Lakini pia tuna wakala kama wakala tuna jukumu ya kutoa mafunzo. Kwanza mafunzo ya matumizi yaliyokuwa bora, matumizi bora yale mashine, lakini pia matumizi yaliyokuwa sahihi na kwa wakati uliokuwa sahihi kwa wakulima. Lakini pia na wakala kama wakala tuna jukumu la kushirikiana na wadau mbalimbali ambao tuna mnasaba na hichi kwenye masala ya kilimo. Tuna wakulima kama wenyewe wakulima kama ikiwa na wadau wa mwanzo, tuna wizara yetu mama kilimo, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mifugo na Maliasili, ikiwa nayo ni mdau wetu namba moja kufikisha yale matakwa mazima ya agro mechanization. Kwa wakala tuna jukumu hilo kutoa mashirikiano hilo, lakini vile vile wakala tulikuwa au tuna jukumu na tuna jukumu la kusimamia na kuanzisha vituo mbalimbali kwa Unguja na Pemba. Kwamba kwa hapa Unguja tuna vituo 6 vimeshaanzishwa au vilianzishwa hapo awali na vinaendelea kusimamiwa mpaka sasa. Kuna kituo cha Cheju, kuna Cheju A, kuna Kibokwa ambapo tunaita Kibokwa na Kinyasini, kuna Kilombero ambao Kilombero nayo ina cover hapa Pwani Mchangani, Uzini, kote eneo hilo hapo, na vile vile tuna eneo la Magharibi A, na Magharibi A na B ambao kwa pamoja naita kama ni zoni moja, kituo chake kikubwa kipo pale Kizimbani. Na kwa Pemba tuna vituo vyetu vinne ambapo tuna kwa kule Pemba tupo tofauti kidogo na huku, kule tupo kiwilaya kutokana na geographical ya kule ilivyo. Kuna kituo cha Wete, tuna wilaya ya Chake na tuna wilaya ya Mkoani, tuna wilaya ya Micheweni. Kwa vituo vyetu hivi vote kwa pamoja jumla wake ni vituo 10 na Donge pia nilikisahau. Vituo vyetu vote hivi vimefanya kazi na kusogeza zile huduma za kulima. Kwamba zile tulikuwa kama nilivyozungumza hapo awali, ndugu mtangazaji, tuna lengo ni kusogeza huduma kwa wakulima. Na moja ya sisi nini letu tuliloliona tulipanga kwamba tuanzishe vile vituo. Sasa hivi vituo kazi yake kubwa kwanza ni kusogeza zile huduma, lakini pia ni muunganiko baina ya wale wakulima pamoja na sisi wakala. Anapokuwa anahitaji mkulima, mimi nataka kupatiwa huduma ya aina fulani, kwa mfano kama kuchimbiwa au huduma ya kuburugiwa, huduma ya kuvuniwa, basi tunaona kwamba huyu kichi kituo ambacho tuna wasimamizi pia nao maalum wapo na maopereta anapatikana pale pale, na kipindi cha msimu uliokuwa mkubwa matrekta yanakuwa yapo kule kule. Kwa tunaona kwamba wanakulima wanasogea pale, wanapata maelekezo, kama anataka huduma anapewa njia za kupata huduma, na kama anataka taarifa ya kuhusu mipango na nini yote inahusiana na wakala anaipata kupitia vituo vyetu vilivyokuwa vilivyopata kuviainisha hapo nyuma. Sasa hivi tayari tunaona kwamba tayari ni ile in connection baina ya mkulima, baina ya wizara na baina ya sisi wakala wa serikali wa huduma za matrekta na zana za kilimo. Kiujumla Hii tunasema kwamba ni ililenga zaidi hivyo kama alivyosema ndugu mtangazaji kwamba ililenga kurahisisha au kwa hudumu, kupatikanaji wa ile huduma kwa wakulima. Mdau mkubwa ni au mwathirika mkubwa wa hili, mnufaika wa hili kubwa ni mkulima. Alime tupate mazao na sisi wengine tupate kula na mambo mengine yaendelee, lakini hatoweza kulima kama hatoweza kupata na zile zana za kilimo. Kwa hiyo kiujumla wake wakala kama wakala tumeona kwamba ni tusogeze zile huduma kule, wakulima waweze kupata huduma zilizokuwa kwa njia nafuu.
Sawa, tumekuelewa baada ya kutueleza majukumu ya wakala wa serikali wa huduma za matrekta na zana za kilimo. Lakini kama tunavyofahamu kisiwa chetu kina wakulima wengi wanashughulika na kilimo cha mpunga hasa. Labda ungetueleza ni utaratibu gani ambao unatumika katika kuwawezesha wale wakulima kuweza kupata hii huduma ya matrekta mashambani?
Ndio. Ndugu mtangazaji, wakala kama wakala, ni kweli Zanzibar tuna wakulima wengi sasa hivi wa mpunga, na serikali kupitia wizara yake ya kilimo na idara yake ya umwagiliaji sasa hivi imetengeneza miundombinu mbalimbali. Lengo ilikuwa ni upatikanaji wa chakula ikiwemo kama huo mchele. Sasa wakala kama wakala, kwanza tumekuwa ni watu wa karibu sana na idara ya irrigation inapoanzwa kujengwa ile miundombinu na vile vile inapokuwa inakamilika na mpaka wakulima wanapokuwa wanakabidhiwa. Sasa sisi wakala kama wakala tuna utaratibu wetu ambao tumekuwa tumeuanzisha. Utaratibu wa kwanza tuna wenye wa mabonde, katika mabonde yaliyoanzishwa ya scheme of irrigation, kuna jumuiya zimeanzishwa ndogo ndogo zile za wakulima ambazo zina wenyekiti wake, zina makatibu wake, zina pia vile vile zina na washika fedha wake. Sasa kupitia hizi jumuiya na sisi wakala tumeunganikana. Kuna wale ambao nilipoainisha hapo nyuma, ndugu mtangazaji, vile wale mechanization officer waliokuwa wako kule mabondeni katika kupitia vile vituo vyetu tumeunganisha pamoja. Lengo la kuunganisha ni kwamba wanapotaka yale mahitaji yao ya kuja katika kupatiwa zile huduma mbalimbali kama ni kuchimba, kuburugiwa, kuvuniwa, kuwaunganisha pamoja, kuwapeleka yale maombi yao pale. Sasa akishafika pale kwa mechanization officer anapewa control number kwa ajili ya kufanya malipo ya kupatiwa ile huduma. Tukumbuke kuwa wakala hatufanyi biashara ya utoaji huduma shambani, tunafanya huduma. Kwa hiyo mwana mkulima anachangia kiasi cha fedha kilichokuwa kimepangwa kwa mujibu yale mahitaji yake mwenyewe, kama ni ekari moja, ekari mbili, nusu, robo ekari, anawasilisha kwa wale mechanization, ambao njia rahisi ambayo na mara nyingi tunapenda kuwashauri wakulima kwamba kwa pamoja wajikusanye. Wanakaa wenyewe wanapanga kwa msimu huu mathalan kwa msimu wa masika wanapanga wenyewe zile jumuiya kwamba msimu huu tunaanza kulima mathalan tarehe fulani, tunasema pengine mwezi wa 8 tarehe 1 tunaanza kulima, let's say kuchimba. Bonde zote zilizoshavunwa zinatakiwa zichimbwe. Sasa jumuiya pamoja na wenye viti wao wanakaa na wakulima wao kwanza, wanawaambia, wanawapa ile taarifa na ile mipango yao, wanakusanya yale mapato ya makusanyo yao ya mahitaji yao, kama ni ekari 10, ekari ngapi, ambao kila ekari moja tunahitaji kwa shilingi 60,000. Kwa hiyo wanakusanya zile ekari kwa ujumla wake, alafu wanaziwasilisha kwa mechanization officer kwa kumpa ile idadi ya ekari kwamba mechanization tumekuja hapa sisi tunataka tulimiwe ekari zetu mathalan 80. Tuna ekari 80 tunataka zilimiwe. Mechanization yeye anawasiliana na makao makuu ya wakala matrekta kupitia kitengo cha wahasibu. Wahasibu wanazalisha kitu kinachoitwa control number, wanampa mechanization. Mechanization anawapa wale jumuiya au washika fedha wa zile jumuiya ambao wamekusanya zile ekari, na wakishawapa yule mshika fedha wa jumuiya anakwenda analipa moja kwa moja katika taasisi ambayo mfano kama PBZ. Akishalipa PBZ anawasilisha risiti kwa mechanization. Mechanization anaileta tena kwa hasibu.
Wahasibu wao wanaibadilisha kama ni risiti kwanza ya kumpa ule mkulima, na pia ni maana tayari ni kibali cha yule mechanization kutoa trekta na kupeleka shambani.
Shambani.
Kwa nakuta huo ni mfumo wa mwanzo. Lakini mfumo wa pili ni ule wa moja kwa moja baina ya mkulima pamoja na mechanization pamoja na sisi wakala kwa ujumla. Yaani mkulima pengine yeye hakupita kule jumuiya, anakuja huku ambapo hatupendelei sana sisi kupitia hivyo.
Kwenye jumuiya.
Tunapenda kama ni schemes zile za irrigation, basi bora apitie huku kwa wenyekiti, inakuwa ni rahisi. Kwanza inakuwa ni ufanisi, lakini la pili tunaweza kutoa huduma kwa haraka. Manake tukiwa kama tunajua sisi tuna ekari pengine 1000 zipo sehemu fulani na kuna matrekta sehemu nyingine amekaa anasubiri huduma, hayana huduma.
Ndio.
Manake tunachukua yote tunapeleka kule kwenye zile mahitaji, yanatoa huduma then anarudi katika vituo vyake vya asili. Kwa hiyo ndio maana tukasema hatupendelei zaidi mmoja mmoja, tuna wa mkulima, lakini pia ni njia nayo, hatumrejeshi, ila tunamshauri mwanzo, tunamshauri bwana, hebu rudi kwa mwenyekiti wa mimi pengine kwa sasa nipo peke yangu nimechelewa kidogo, basi tunamlimia kama alivyokuwa amelimiwa, weza kwa mujibu wa ile huduma anayotaka, kama ilikuwa ni kuchimba, kuburuga.
Ndio. Wakala ina matrekta mangapi kwa sasa ambayo yanafanya kazi, na vile vile kwa upande wa Unguja na Pemba ni jumla ya ekari ngapi ambazo zinakuwa zinahudumia kila mwaka kwa ajili ya kulima?
Sasa ndugu mtangazaji, unajua kila taasisi lazima inakuwa na lengo lake. Sasa wakala kama wakala, kwa mpaka sasa tuna jumla ya tuna lengo la kulima jumla ya ekari 10,000 kwa mwaka, ambao tukizungumza mwaka tuna misimu miwili, kuna msimu wa vuli na msimu wa masika. Kwa hiyo wakala kama wakala tunajiwekea lengo la kulima ekari 10,000 kwa Unguja na Pemba, ambao tukitizama Pemba tuna jumla ekari 3,000, Unguja tuna jumla ekari 7,000 ambazo zinategemewa kulimwa kwa mwaka mzima tulizojipangia kuzilima. Na tukija upande wa matrekta tuna jumla idadi ya matrekta 49 ambao ndugu mtangazaji, tukizungumza mazima na mabovu inategemea na msimu unavyomaliza. Lakini kwa mfano kama msimu huu tuna matrekta 49 jumla yake yote za Unguja na Pemba, ambapo Pemba kuna matrekta 19 na alobakia atakopo yapo Unguja. Lakini kwa sasa tukizungumza kwa tumemaliza na msimu na matrekta ambayo sasa tuseme haya ni mazima, tuna matrekta 24 ambayo sasa haya ni matrekta hivi sasa tukisema ni mazima na yanaweza kutoa huduma, na matrekta 25 hayo yamemaliza au yamerudi katika msimu yakiwa yamepata hitilafu, na sasa tunavyozungumza yapo karakana kwa wenzetu kwa ajili ya matengenezo ili nao yaweze kurudi mashambani. Kwa kiujumla tuseme kwamba tuna matrekta 29 na yaliyokuwa yanaweza kufanya kazi kwa hivi sasa tunavyozungumza ni matrekta 24, 25 yako matengenezo baada ya kurudi katika msimu wa ukulima.
Haya, pia tungelipenda kujua kwa mujibu wa matrekta uliotuelezea, tunaona ni kama madogo kulingana na sasa hivi serikali imeweza kuboresha maeneo mbalimbali kwa ajili ya kilimo cha mpunga. Labda ungetueleza tu ni muda gani ambapo trekta linaweza likaweza kufanya kazi likahudumia na likawa zima kabisa?
Ndugu mtangazaji, trekta linapokuwa jipya, trekta kama trekta limenunuliwa jipya, lina wakati tunazungumza uhai wake sasa.
Uhai wake.
Maximum ni miaka 5, minimum ni miaka 3.
3.
Tunafahamu ndugu mtangazaji kwamba shughuli ya matrekta si shughuli ndogo. Maana ni sasa ni shughuli ya vita. Ni vita baina ya matrekta na ardhi. Maana yake inaita soil engagement activity. Una nguvu kwa nguvu, na tunafahamu sote kwamba nguvu kwa nguvu zinapokuwa zinakutana, mmoja lazima anakuwa anaumia au wote wawili wakawa wanaumia.
Ashindi.
Kwa hiyo tunaona kwamba matrekta uhai wake hasa tunasema ni miaka 5 maximum.
5.
Hapo tena akiendelea 7, 6, 7 na kuendelea tunayaforce tu na vile kwamba ndo lazima tuyatumie. Lakini licha kuwa ni hivyo, wakala kama wakala tunajitahidi kuyaenzi matrekta kwa sababu ndo muhimili wetu. Na Kufa kwa matrekta manake ndio kufa kwa huduma kwa wakulima, na hatutaki tufikie huko.
Ndio.
Kwa hiyo tunaenzi kwa kuyafanyia matengenezo ya mara kwa mara. Tunakuwa tuna pre-inspection tunaita na tuna post inspection. Kabla hajaingia kwenye msimu tunafanyia inspection kwamba matrekta haya yamelima msimu uliopita, yanataka kufanya vipi, yana mahitaji gani, mathalan yameharibika wapi tayari. Na licha kuwa na tushafanya inspection hiyo, tushaboresha kabla ya kwenda shambani, tunawasihi na tunawasimamia wa mechanization na maoperator wetu kuyafanyia post nini pre-checking kabla ya kwenda kutoa ile service. Yote haya tunafanya kwa sababu ya kuweza kuyalinda na kuyaenzi yaendelee kuwepo. Kwa hiyo tunaona kwamba nambari ya matrekta ni ndogo, lakini pia tunajitahidi kufanya kui handle hii kiasi cha kwamba isizidi kuwa ndogo. Lakini hata hivyo, ndugu mtangazaji, tuna nia ya kuongeza matrekta kwa sababu bado ni changamoto, miundombinu imetengenezwa ya ukulima, na si miundombinu tu peke yake ya ukulima.
Trekta.
Sasa hivi tunaona kwamba wakulima wa Zanzibar wamejitokeza, hasa vijana na wanawake wamejitokeza zaidi kulima vilimo vya mboga mboga. Tutakuja kueleza huko mwishoni kwenye malengo ya matrekta ya wakala matrekta mbeleni kwamba ni ku match na mahitaji ya haya wakulima. Kwa tunaona kuna wakulima mboga mboga, kuna wakulima nani. Kwa hiyo tuna lengo la kuongeza namba ya matrekta, ikiwemo matrekta makubwa, ikiwemo matrekta madogo madogo. Yote haya kwa ajili ya kukuza ile huduma ya matrekta.
Aya, asante sana. Umetueleza hapa jinsi ambavyo matrekta yanaweza kufanya kazi kule, lakini pia umetuambia kwamba matrekta yanalima, yanachimba na kuvuna, lakini taasisi wakala ina shughuli nyingine, umesema zana za kilimo. Labda ungetueleza ni huduma gani nyingine zinapatikana mbali ya hii kuchimba, kuvuna na kuburuga wakulima mashambani?
Okay. Haya, una wakala kama wakala una huduma nyinginezo bali ya hiyo kwa wakulima moja kwa moja. Mojawapo tuna huduma za ukodishwaji wa matrekta. Tunafanya ukodishaji kwa taasisi za serikali na kwa taasisi zisizo za serikali. Kuna huduma tunaita ya kufyeka. Tunazo mashine za kufyekea kwa Unguja na Pemba. Kama mtu ana shamba anataka kuitayarisha kwa ajili ya kilimo, au pengine kuna eneo anataka kufanyika activity fulani, mathalan eneo la maonesho lilokopo Dole, hata la Maisara.
Ndio.
Zipo taasisi inakuja ina kodi hiyo. Lakini pia kuna taasisi zina, kwa mfano zinataka kwenda kutoa vitu bandarini, imeleta mizigo, inataka vitu kwa kuvuta, tunafanya huduma ya ukodishaji wa matrekta.
Ndio.
Pia tuna huduma ya utoaji wa ushauri, nao pia ni huduma ambayo tunaitoa wakala. Tunatoa huduma ya ushauri kwa wakulima, aina gani ya zana wanatakiwa kwa karne ya sasa na kwa miaka ya sasa inatakiwa iwepo, wakulima tunawapa. Vile vile tunawapa ushauri wa aina gani za mashine zilizokuwa bora na zenye maisha marefu na zinapatikana wapi, na pia tunawapa ambao tunawatengenezea specification. Tuna waheshimiwa wabunge, tunawapa huduma pia hiyo ya ushauri, tunawapa specification za mashine wanapokuwa wanazihitaji kwa ajili ya majimbo yao. Na vile vile tuna huduma ya kufanya assembling. Mathalan mtu kanunua mashine yake, let's say tractor au power tiller. Sasa anataka inavyokuja ile inakuja kila kitu kipo separate, kipo pake. Sasa anaponunua, sisi wakala kama wakala tunampa huduma ya kuiassemble, kuiunganisha kwa pamoja ili yeye aweze kwenda kutumia. Kwa hiyo mbali hizo huduma za kuchimba, kuburuga, kuvuna, pia tuna hiyo huduma ya kutoa kuunganisha zile mashine. Lakini pia tunatoa mafunzo. Kama hivi ninavyozungumza sasa, wakala kama wakala imepata nafasi ya kushiriki katika au kujumuika na katika mradi uliokuwa wizarani sasa hivi unaoita TFSRP. Kule tunatoa huduma. Na nilizungumza hapo juu nikasema kwamba wakala ina kutengeneza kama ni ajira kwa vijana.
Vijana.
Kwa hiyo pia wakala inatoa mafunzo hayo kwa vijana. Hivi ninavyozungumza sasa hivi kuna vijana takriban 180 tayari wameshachaguliwa, wameshachujwa, Na wanaendelea kuandaliwa katika maandalizi ya kupewa hayo mafunzo ninayozungumza ya uendeshaji wa mashine na zana za kilimo shambani kibiashara.
Ndugu Saidi, wewe ni una kaimu mkurugenzi kwenye huduma za ufundi na huduma mashambani.
Ndio.
Labda wakala imesaidia vipi katika kuleta mabadiliko ya kilimo nchini kutokana na utoaji wa huduma zake?
Wakala kama wakala tunaona kwamba asili tulikuwa tunalima kwa vijembe vile tunaviita wenyewe, kina mama mnajua enzi zenu mlikuwa mnavitaje vijembe vile vya korongo.
Vijembe kwa korongo vile tunaita vya mkono.
Sasa tumemtoa kule sana, mwathirika mkubwa ni mwanamama.
Ndio.
Tumemtoa mwanamama kutoka kupinda mgongo mpaka sasa tumemletea mashine zile zilizokuwa bora kwa teknolojia ya kisasa kama ni matrekta, mashine za kuvuna. Kwa tumemsogezea zile mashine zilizokuwa ni zenye nguvu na zinazomuepusha yeye kutumia nguvu zake mkulima. Lakini pia kuzalisha wakala kama wakala imemwezesha mkulima kupata mazao yaliyokuwa mengi zaidi kuliko hapo awali. Kwa sababu anapoichimba ardhi, ardhi inaandaliwa vizuri, inapandwa vizuri na kivunwa pia kinachovunwa hakipotei isipokuwa kinavunwa kwa njia iliyokuwa salama na bora. Lakini ndugu mtangazaji, pia katika moja ambayo tunasema ya mafanikio au ya wakala kwamba imeweza kufanya huduma hii kuwa ni endelevu, kwamba inasimamia ubora kwanza wa utoaji wa hizi huduma kwa wakulima, lakini pia uendelevu. Kwanza uendelevu wa upatikanaji wa huduma, lakini uendelevu wa kuwepo hizi mashine ikiwemo matrekta na mashine zingine za kuvuna. Tunaona kwamba zamani ilikuwa kuna jumuiya ndo zinapewa mathalan matrekta ya nini, lakini sasa ukienda ukiziuliza hizo jumuiya matrekta ameshakufa tayari. Lakini kuwepo kwa wakala kama wakala imesaidia kuwepo uhai mpaka tunapozungumza matrekta kwa yako. Lakini pia ni kiunganishi kwa miradi ambayo inakuja na inategemewa kuja au iliyokuwa ishakuwepo baina ya wakulima na hiyo miradi iliyokuwepo wizarani na sehemu nyinginezo, kwamba inahusiana na masala ya agro mechanization, kwamba ni kiunganishi cha urahisi kinachoweza kuunganisha wakulima at the same time kikaunganisha huku kunapotokana na miradi.
Sawa sawa. Na labda kwenye malalamiko, tumekuwa tukishuhudia wakulima wakilalamika sana kutokufikiwa kwa wakati kwa matrekta. Unapoingia msimu wa kulima ama kuburuga, basi huduma za matrekta zinakuwa zinachelewa kufika. Labda hili ndugu Saidi utalizungumziaje?
Haya. Kwa swala hilo, huu sasa ndugu mtangazaji, nizungumze ni mwaka wa 4 tunakwenda nao sasa hivi. Wakala inajitahidi sana, na hayo malalamiko yanapokuwa yanatokezea hutokezea kwa kile lisilobudi, kwa sababu tunawashajihisha sana wakulima kwamba tunawaambia andaeni makulima yenu kwa wakati fulani. Sisi tutakapokuja kutoa huduma, basi huduma iweze kufanya kutoa kwa ufanisi na kwa urahisi na kwa wakati unaohitajika. Lakini tunakuja kukuta kwamba katika hapo kuna wakulima wao wengine wanachelewa kufanya malipo, kuna wakulima pengine wanakuwa na mivutano baina ya jumuiya zao na wakulima wao wenyewe.
Na wao wenyewe wakulima.
Kwa hiyo hili kile kinapelekea kwamba kwao pekee na ukulima kutokupatikana kwa urahisi. Na tunajua ndugu mtangazaji, ukulima wa wetu unakwendana na wakati.
Ukiangalia mikoa yetu ya Unguja na Pemba, ni mkoa gani hasa ambao una mahitaji mengi ya kupelekewa matrekta kwa shughuli za kilimo?
Labda tuje kwa mtazamo wa kiwilaya, kwa sababu mkoa tutasema ni Unguja na nini, lakini tukisema kiwilaya sasa hivi tuna wilaya kaskazini ambao tunaita kwamba nao kule ndo kuna peak ipo na mabonde yametengenezwa mengi ya irrigation, na pia kuna wilaya ya kati na ya kusini ambao tunakuja mpaka hapa Cheju, wapi anaita Jendele hapa.
Kiwilaya.
Kwa tuna pale kuna zile schemes za irrigation, kwa hiyo nimekuwa ni sehemu kubwa sana. Lakini hata hivyo kuna wakulima mboga mboga ambao tunaona wapo hapa wilaya hii ya kusini. Kuna hapa eneo Muyuni na katikati hapa, wote unakuta kwamba nao wanataka kulima, lakini zaidi ya zaidi ni eneo ya Cheju ambapo pia wapo Na huku kwenye kaskazini.
Ndio.
Na tunategemea pengine patakapokamilishwa uboreshwaji wa mabonde, basi pia na mpaka maeneo mengine nayo yatakuwa, mfano kama Uzini yataingia, kuna hapa mjini hapa wilaya ya Magharibi tunaita Kibonde Mzungu. Yote hizi ni sehemu ambazo zina kiu ya kuhitaji matrekta.
Mtazamaji, hichi ni kipindi cha mazungumzo ya asubuhi, na kama mnavyotusikia leo hii tunazungumzia masuala mazima ya huduma na kazi zinazofanyika kutoka katika wakala wa serikali wa huduma za matrekta na zana za kilimo. Na leo naye kaimu mkurugenzi wa huduma za ufundi pamoja na mashambani, yeye anatuelezea mengi hapa kuhusiana na huduma zinazotolewa na wakala. Cha zaidi tungependa pia kujua ni wakulima wametuambia wanalipa, labda hizi gharama ambazo wanalipa wao, je, zinakidhi kuendesha yale matrekta yote ama zinakidhi zile huduma wanazopewa ili yale matrekta yawe bado hai na huduma zipatikane kwa wakati, na ule mchango wa wakulima unaweza kuendesha wakala, unaweza kuendesha zile huduma kupatikana vizuri?
Naam. Ndugu mtangazaji, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, sisi tunafanya huduma, hatupo kibiashara. Na mkulima anapokuwa anachangia kiasi cha kwamba kufanya ule uendeshaji wa zile huduma za matrekta. Kwa tukizungumza uendeshaji, sizungumzi uendeshaji wote, ni nusu ya ule uendeshaji.
Ndio.
Iliyobakia tena yote inafanya serikali, kama serikali imechukua jukumu hilo. Serikali imejitahidi sana kwa hilo, na tuishukuru sana serikali, kwa hasa serikali yetu ya Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shinani Hussein Mwinyi inaendelea kutoa msaada na pale panapokuwa panahitajika. Lakini tukizungumza kama mle mchango wa mkulima unatoa nusu ya ile gharama za uendeshaji. Maanake atachangia mafuta na lubrication na masala ya mengine ya zile spare ndogo ndogo zinazohitajika. Lakini kikubwa zaidi kinafanywa na serikali yenyewe kupitia wakala wa matrekta.
Labda kwa kumalizia kipindi chetu, ungetueleza changamoto mnazokabiliana nazo kutoka mashambani, kwenye matrekta yenyewe na zana nyingine za kilimo.
Tukizungumzia changamoto, tunaona kwamba kwanza ni changamoto ya hali ya hewa. Ukulima wa tabia nchi, tunazungumza ukulima wa matrekta unakwenda na timing maalum, na timing yenyewe ni ndogo sana.
Tabia nchi.
Ukitizama gap yake baina ya zile sehemu ambazo haziwezi kulima ni gap ndogo sana. Kwa ardhi yetu ya Zanzibar kuna kile kisiwe kile kipindi cha unyevu unyevu, kusiwe na mvua nyingi na kusiwe na jua kali. Maana kukiwa na mvua nyingi ndio unaposikia matrekta yanakwama, yananasa. Ukisikia kipindi cha jua kali ndio hapo unapoona, ndio ile ninapozungumza pale nguvu kwa nguvu, unaikuta ardhi inakuwa ngumu, diski unaikuta unanunua leo, wiki ijayo unaambiwa bwana diski imemaliza, tulete diski nyingine, kwa sababu ardhi ni ngumu.
Kwa nguvu. Ardhi inakuwa ngumu.
Lakini pia kipindi cha mvua kali unakuta matrekta yananasa, yanaharibika, zile clutch zinakuwa zinaungua kwa wepesi tayari. Muda mwingine zina hydraulic system nayo pia inapasuka. Kwa hiyo ni changamoto ya mwanzo kwanza ya hali ya hewa. Kwa hiyo tunapokuwa sisi katika kipindi kile cha mvua kali, maana yake ni changamoto. Kipindi cha jua kali ni changamoto. Pale tuna kipindi ambacho cha unyevu unyevu ndo tunapopigizana mbio na hawa wakulima. Tena jamani, lipeni lipeni kipindi hicho, mpaka matangazo tunakuwa tunatoa kwa sababu ya kuwasajihisha kipindi kile. Na ndugu mtangazaji, naomba nichukue fursa hiyo kuwasajihisha wakulima. Tunapowaambia kile bwana, wasilisheni maombi yenu kwa ya wakala ili mulimiwe, basi wa kipindi hicho ndo wajitokeze kwa haraka, kwa sababu sisi tunaamini na ndo ilivyo kwamba kipindi kile ndo kipindi kizuri cha kuziandaa zile shamba. Tukivuka kile kipindi ndo hapo unapoona mtu anakuambia kachelewa, anachelewa kwa sababu kuna maharibiko yanatokezea, inashindwa shamba kulimika. Au unakuta pengine ardhi inakuwa ngumu, tunashindwa kwenda kuilima kwa wakati. Tunamwambia bwana, inabidi usubiri mpaka ardhi iweze kuingilika.
Labda ungetueleza pia mikakati ya wakala ni ipi, kama tunavyofahamu kwamba kasi ya kilimo imeongezeka na watu wanakwenda na mabadiliko ya kilimo Mabonde serikali imeweka miundombinu ya kulima tayari, na vijana wanawake wamekuwa wameshajishika sana kuweza kuendeleza hichi kilimo, kuleta mapinduzi ya kilimo. Wakala una mpango gani?
Haya, wakala tuna mpango ambao au tunasema tuna mikakati ambayo mikakati hiyo sisi sasa wakala tumeitizama katika kwa upande wa kutoa huduma shambani katika mafungu matatu. Kuna mkakati kwanza wa maandalizi ya shamba, tuongeze idadi ya matrekta pamoja na zile zana ambazo zitaweza kutoa zile huduma za kuandaa mashamba. Lakini pia tuna mikakati ya kuweka huduma au kuongeza huduma za upandikizaji. Tunaona ndugu mtangazaji, mashambani huko mtu analimiwa kwa mashine, lakini akipandikiza anapandikiza kwa mkono. Kwa hiyo inakuwa ni yale yale, mtu siku tatu anapandikiza mpunga. Lakini sasa wakala tumekuja na mpango wa sasa kumuondosha mkulima sasa apandiwe kupitia mashine. Sasa wakala kama wakala itakuja na mashine ambazo zitaweza kupandikiza ikiwa ni mbegu ama ikiwa ni miche. Lakini pia katika kuna kwenye palizi zitakuja mashine maalumu kwa ajili ya tunasema kuliboresha shamba, nini na nini, kutakuja na mashine maalumu za kuweza kupalilia. Sio tena kupelekwa kile kijembe, itakuja mashine zitakuwa zinapalilia mashambani. Lakini pia hiyo ni kwa upande wa kupandikiza. Lakini pia kwenye kuvuna, wakala ina mpango wa kuja na mashine nyingine mpya za kuweza kuvunia mashambani, ili mkulima atapolima mpunga wake basi usipotee, ulime kuvune kwa mashine alafu na uchekeche kwa mashine, na yeye kinachobakia ni kutia kwenye vipolo vyake na kwenda kuhifadhi.
Labda ungetoa maoni gani kwa wafanyakazi, madereva pamoja na wakulima kuzidisha ushirikiano ili swala zima la ukulima liweze kwenda vizuri?
Kwanza tukianza na hawa wa mechanization pamoja na maopereta, kwanza ningewapa ushauri au nini, kwanza wasichoke. Tupo kwa ajili ya kuwapa huduma wakulima wetu. Kwa hiyo tusichoke kutoa hizi huduma. Panapo na changamoto ni kawaida, lakini ndio siku changamoto hutatuliwa. Tunakaa mezani tunazitatua zile changamoto na kuvienzi zile mashine, kwa maana yake kuzitreat kama ni sehemu yao ya mwili wao. Lakini pia tukija kwa upande wa wakulima, kwanza wakulima washikamane pamoja na wakala matrekta katika kusogeza mbele gurudumu la utoaji wa huduma shambani, yani ni agro mechanization kiujumla. Lakini pia wafanye mawasilisho yao kwa wakati, kukimbia zile changamoto kwa tumezizungumza, pengine mvua au jua kali, wafanye mawasilisho yao ya ekari kwa wakati. Lakini pia vile vile wakulima waweze kuzitumilia hizi mashine kwamba zipo kwa ajili yao na wanatakiwa wazitumilie kwa ajili ya kuzalisha chakula. Chakula tunakitegemea katika taifa. Kulima kwao ndio kuishi kwetu, wao ni sisi na sisi ni wao. Kwa hiyo wajitumie sana hizi mashine ili kwa ajili ya kukuza kipato pamoja na uzalishaji wa chakula Zanzibar. Naam.
Haya, mtazamaji, na hadi hapa ndio mwisho, tumefikia mwisho wa mazungumzo yetu haya ya asubuhi. Kumbukeni leo hii tulikuwa tunazungumza masuala mazima ya wakala wa serikali wa huduma za matrekta na zana za kilimo, na sikuwa peke yangu, nilikuwa na kaimu mkurugenzi wa ufundi na huduma mashambani ndugu Said Jafar ambaye ametuelezea mengi kuhusiana na huduma zinazotolewa kwa wakulima kwenda shamba katika kuwalimia wakulima na huduma mbalimbali za kuweza kuendeleza kilimo nchini. Hadi wiki ijayo, mimi ni mtayarishaji wenu Asha Mohamed nikiwaga kwaherini.